Makini Records. Makini Records ni recording label ya Joh Makini ambayo tunaizindua hii leo, ambayo sasa tutakuwa na uwezo wa kuwasaidia officially wasanii ambao tunaona wana uwezo mkubwa wa kufanya muziki na kubadilisha maisha yao. Malengo mawili makubwa ya Makini Records, kwanza ni kuhakikisha tunatengeneza vipaji ambavyo vinakuwa na uwezo wa kudumu, kwa maana kwamba unaweza ukadumu kwenye music industry lakini usiweze kudumu kwenye biashara ya muziki. Hayo ndio malengo makuu ya recording label mpya hii ya Makini Records. Ninachoangalia ni talent, awe mwimbaji, lazima awe mwimbaji mzuri, mkali ambaye nimempitisha au sisi na jopo letu tumempitisha. Kama ni rapper pia vile vile. Kwa hivyo nimeanza na Otuck William kwa sababu nimekuwa nikimfuatilia muda mrefu, na nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanya Makini Records ichukue muda mrefu kidogo kwenye kuanzishwa, ni kwa sababu of course tulipoanza muziki tulikuwa hatuna capital. Sasa hivi tumepata capital, lakini kitu kingine kilikuwa ni nani mtu sahihi wa kufanya naye biashara kuanzisha hili jambo. So bahati imemwangukia Otuck William. Sio kwa sababu ilikuwa haina ulazima kwamba lazima nianze na msanii wa rap au mtu wa hip hop, lakini tuna wasanii wengine ambao wanafanya genre tofauti ikiwepo hip hop na aina nyingine ya muziki ambayo bado tunaendelea kuangalia na kuona ni jinsi gani tunaweza kufanya nao biashara. So tumeanza na Otuck kama msanii wa Afro, R&B, soul, hata hip hop anafanya, lakini ni mzuri zaidi kwenye kuimba. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni multi talented, anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tarajia next time kuona pia tukiwa tunawasaini wasanii wengine wenye genre nyingine ya muziki kutokana na uwezo ambao tunaona wanao na kama kuna nia ya kuwashika mkono kuwafikisha pale ambapo wanaweza kutimiza ndoto zao. Yeah.
Yeah, shukran sana. Kama alivyosema brother hapa, mimi kwa jina naitwa Otuck William. Otuck hiyo ni Otuck William. Ni mwanamuziki ambaye nafanya vitu vingi, lakini kikubwa ni mwimbaji. Japokuwa nina uwezo wa kufanya vitu vingine vingi. So naimba R&B, soul, afro. Yeah, nimekutana vipi na brother Joe? Nadhani kupitia muziki. Muziki ndio kitu ambacho kimetuunganisha na nadhani tumekuwa marafiki kwa muda kwa sababu ya muziki na kwa sababu amekuwa akitambua kipaji ambacho ninacho na kazi ambayo naifanya na nia yake ya dhati ya kujaribu kuona kwamba naweza nikafika sehemu. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akinisupport muda mrefu na nadhani sasa imefika tu muda kwamba nao iwe official na tuweze kufanya